Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, umeona kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 2 kwa habari sura ya 7 kwa habari ya hawa manabii feki, manabii wa uongo.
Tusomee hilo andiko, mtumishi wa Mungu.
Tusomee, anasema Mathayo 7:13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao potovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Amen.
Wanaingia kwa mlango huo uharibifu
Huu mpana ambao ni wa uharibifu, ambao unaenda upotevuni.
ni wengi, Ni wengi. Sasa ukimwambia mtu kwa habari ya kukesha anaweza? Huu mlango ni mwembamba huu.
Hawezi. Mwembamba. Na pia watu wanaposikia mlango mpana na mlango mwembamba, watu wengi wanafikiria milango ya nyumba.
Ndio.
Wengine wakisikia njia nyembamba na njia pana wanafikiria barabara tunazopita, lakini ni zaidi ya hivyo.
Hapana. Amen.
Neno la Mungu linatufungulia zaidi kwamba ndani ya mlango mpana ni upi? Ni njia na mienendo ya kidunia, tamaa za dunia, anasa za dunia ambazo watu wengi wanazikimbilia, na wengi wanapenda vitu vitamu vitamu vya muda mfupi, Rahisi rahisi.
Anasa. Rahisi rahisi.
Watu hawataki kunyenyekea.
Hawataki.
Huo ni mlango mpana.
Huo ni mlango mpana.
Hawataki kukesha kuomba.
Huo ni mlango mpana.
Huo ni mlango mpana. Watu hawataki kuacha dhambi. Huo ni mlango mpana.
Manake dhambi si, yani wanaona wako free.
Wanaipata kirahisi, wanarukaruka tu.
Wanarukaruka tu huko, Hivi wewe umwambie mtu sasa hivi asiende disco, atakuelewa wewe Sam? Aje hapa mkesha.
Maana yake unampeleka kwenye mlango mwembamba na yeye amezoea mlango mpana.
Mwembamba kaa hapa.
Yaani ni kwamba tu kiufupi kwamba njia pana ni kwamba iko free sana, inaruhusu kila kitu.
Ehe, haina gharama.
Haina gharama nyingi.
Inapatikana.
Hautazuiwa kunywa pombe, hautazuiwa kwenda disco, hautazuiwa kuvuta bangi, hautazuiwa kufanya chochote ambacho unajisikia ndani yako.
Zipo hata huduma zinazoruhusu hayo mambo, zimekubali mlango mpana.
Zipo. Unajua hiki kipengele ina maana kubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hiki kipengele ina maana kubwa kivipi? Huu mlango mpana huu, Biblia imesema wa kwenda upotovuni uko wazi sana.
Ndio.
Yaani mtu haoni ajabu kuwa hata na wanawake saba. Haoni ajabu. Haoni ajabu kumwaga damu.
Mlango ni mpana.
Haoni ajabu kumwibia jirani yake.
Ni mlango mpana wa uharibifu.
Haoni ajabu kuchonganisha. Haoni ajabu. Na hapa tunaongelea kwa habari ya mapasta feki.
Amen.
Tunaongelea kwa habari ya kanisa.
Ndio.
Mahali ambapo kanisa limefika.
Maana maandiko matakatifu yanasema uharibifu utaanzia patakatifu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi
Wale wanaovaa sura ya utakatifu, yani wamevaa ngozi ya kondoo wakati ni mbwa mwitu, ndio wanaoanzisha uharibifu.
Sasa kuna Uharibifu. Umeona hawa kwa mfano mtumishi wa Mungu Samsoni na Emima na akina Ndea. Umeona kanisani, unaweza ukaingia kanisani mahali ambapo mchungaji anasema kuvaa masuruali ni kawaida tu.
Tena sio suruali mtumishi, ni suruali ambayo inafanana na ngozi.
Yani hii inapelekea kwamba yani tuseme hawa mapasta feki, tulizungumzia pasta feki wanaochochea zinaa makanisani, tulizungumzia hivyo.
Amen.
Tutaingia kwa undani zaidi kwa habari ya utapeli wa kifedha. Maana yake hii zinaa wameruhusu wapi? Makanisani. Hii zinaa imeruhusiwaje? Kwa uvaaji, na aliyeruhusu ni kiongozi, Ndio
Kiongozi wa kanisa.
Amehalalisha.
amehalalisha. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, jicho lako likikukosesha ling'oe. Lakini jicho lako hilo ndo limekufanya linaloona, maana yake ndo linakufanya kwamba uvae hivyo. Kuna siku moja nilikutana na pasta mmoja feki, namuita feki, na akinisikia apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatuko kwa ajili ya kuwashambulia watumishi wa Mungu.
Ha?
Hatupo kwa ajili ya kuwaona hawa watu ambao wamepotea wafai. Wanafaa pindi wanaporudi kwenye nafasi.
Wakigeuka, wakiziacha njia zao mbaya.
Sio, umenielewa Tunaongea hivi ili wapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana yake wakivaa vizuri, hawa ndio sababu ya wao. Yani kuna wengine wanaleta comedy. Mtu anakuja na boshori kanisani anasema ni unabii.
Maigizo kabisa.
Mungu hayupo kwenye huo
Anasema amevaa kimafunuo. Ni vitu vya ajabu sana.
Havichekeshi, lakini Mungu atusaidie.
Lakini neno la Mungu liko wazi kabisa. Hata Mungu alipokuwa anazungumza na watumishi wake, ilikuwa ni lazima mtumishi wa Mungu ajipambanue,
Musa alisema mahali hapa panatisha kama nini, akavivua viatu vyake.
Akane.
Maanake viatu akaondoa lile kusudi ambalo halikuwa ni mpango wa Mungu. Maana kiatu ni kusudi. Maanake kusudi ambalo Musa alikuwa anatakiwa awe nalo lilikuwa tofauti. Kuna kiatu kingine amevaa.
Ni lazima litoke kwa Mungu.
Sio litokane na mapenzi yake.
Kuna kiatu cha uovu. Ndio maana Musa alivua vile viatu vya uovu akavaa viatu vingine.
Amen.
Ndio maana alisema mahali hapa panatisha kama
Amen.
Nini?
nini. Angalia hapa Pastor Feki, kanisani mmevaa uchi, mtu amevaa uchi
Hawawezi kukemea uovu.
Eti.
wezi. Kwa nini? Kwa sababu ya pesa.
Hakuna mahali anapowapeleka hao watu, kwa sababu hana kesho na hao watu.
Wewe mama unayetusikiliza, wewe binti unayetusikiliza, hautapona kwa kutoa sadaka, hautapona kwa kudanganywa danganywa.
Amen. Na wengi wamedanganywa, wametoa sadaka, niombee, niombee, basi.
Niombee leo. Leo nakuja kusema Bwana hayupo, tunakutangazia ya kwamba Kristo Yesu Bwana yupo.
Amen.
Amen.
Ujinga unaoufanya ndio unasababisha usimuone Mungu.
Amen.
Amen.
Dhambi unaoitenda ndio inasababisha usimuone Mungu.
Amen.
Acha uovu kwanza.
Kabisa. Amen.
Yaani wengine wamediriki kulala na pasta eti upate upako wa kwenda kuishi kwenye ndoa yako.
Hakuna upako
Hakuna
Huo ni
hapo.
upako.
ushetani katika jina la Yesu.
Shetani kabisa. Ni uharibifu wa huduma.
Huo ni ushetani tunatangaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpone mnaotusikia kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mpone mnaotusikia kuanzia sasa.
Amen.
Amen.
Mfunguliwe fahamu zenu mnaotusikia kuanzia sasa.
Amen.
Mfunguliwe utashi wenu kuanzia sasa.
Amen.
Amen.
Nia zenu zipone kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Akasema hivi, huu mlango mpana huu unaoingia, bali mlango ni mwembamba na njia isongayo imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Bali mlango ni mwembamba. Kumbe watu kuwa wachache sio tatizo. Tatizo ni kuiona njia.
Njia.
Unaiona njia gani?
Kuna wengine wanasemaje pale hamna upako, wako wawili pale kanisani hamna upako.
Wanataka kundi kubwa, wanataka watu wengi. Wengine wanasema naenda kwa mtumishi maarufu, mtumishi mkubwa.
Hakuna hivi. Unajua nini? Alafu sasa hivi wimbi limetokea, unamkuta mtu anamsifia mchungaji. Biblia inasema watakaponiinua juu ya nchi nitavuta vitu.
Nitawavuta wale.
Yaani unakuta mshirika kabisa anamuinua mchungaji mtaani kwake.
Nije kwao.
Upone dada unayetusikia,
Katika jina la
Unatakiwa kumtukuza Mungu.
upone mama unaotusikia.
Kwa hiyo maana ukisema anamuinua mtumishi, ile nafasi ya Mungu haipo tena kwa upande wake.
Kwa mfano sasa hivi tulivyokaa hapa Alphonse, unatakiwa ukitoka hapa kwenye ibada sahihi, ukienda mtaani utakiwa umseme mtumishi wa Mungu David, utakiwa umseme mtumishi
Ndio.
Umsifie Mungu.
wa Mungu Charles, unatakiwa umsifie Mungu.
Sawa.
Ase jana nilimuona Bwana akishuka pale akitenda, akiponya
Amen.
Kweli, amen.
watu, akifungua watu.
Amen.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Amen.